Huku Mvua Ikiendelea Kunyesha Na Athari Zake Kushuhudiwa Katika Maeneo Mbalimbali Nchini, Watu Wanaoishi Na Ulemavu Wanahangaika Zaidi Na Sasa Wanaitaka Serikali Kuwakumbuka Na Kuweka Mikakati Ambayo Itawalinda Kutokana Na Mafuriko Hayo. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na maelezo zaidi.
Huku athari za mafuriko zikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini, watu wanaoishi na ulemavu walalamikia kusahaulika hasa wakati huu ambapo wanahangaika zaidi na janga la mafuriko.
Una imagine mtu kama mimi niko kwa wheelchair, place kama ikuwe na mafuriko, mimi nitawezaje kupanda kwenye paa? Sitaweza kupanda. Ama watu wakijiokoa kuswim and wajitoe nje. If someone does not come to my rescue, I will just die there because I don't have any mitigation way of removing myself from where I am.
Wakizungumza katika mkutano wa chama cha kitaifa cha wanaoishi na ulemavu, maafisa wakuu walielezea hofu yao wakisema kuwa changamoto zao za kuendeleza shughuli zao za kawaida zimeongezeka kutokana na mafuriko na mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini.
Definitely, and this has always been one of the issues we've always highlighted, even when we were looking at the commitments that we made in the Global Disability Summit. The risk mitigation aspect was one of the issues that we highlighted, and right now we are actually seeing it come to play.
Majority of us come from a humble background, poor background, and Nairobi, those of us who say Nairobi, live in informal settlements. So we have been, for example, had an issue like in Mathare, so sad that some people lost their lives. So just try to imagine person with disability in that state.
Serikali kuu na zile za kaunti sasa zimehimizwa kuweka mipango na mikakati ya kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu hasa wakati huu wa mafuriko na mvua kubwa inaendelea kunyesha. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.